Ni mbio zinazofanyika kwenye eneo la misitu, wanapanda milima na mabonde katika eneo hili la hifadhi ya Arusha iliyopo Arusha kaskazini mwa Tanzania. Hii ni aina mpya ya utalii iliyoanzishwa na Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA katika mwendelezo wa juhudi za kufikisha watalii milioni 5 na mapato yanayofikia dola za Kimarekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Hizi ni mbio zinazoanzia na kuishia katika hifadhi.
Ndio mwanzo sasa wa hizi mbio, na hizi mbio zitakuja baadaye, zitasajiliwa kwenye mbio za taifa, zitakuwa kwenye kalenda, na tunategemea mwaka huu mwezi wa 11 tutakuwa sasa na mbio kamili ambao tutakuwa na fun run, tutakuwa na mbio za kilomita 21 na kilomita 42.
Mbio hizi za kilomita 7 ni mbio za kwanza kufanyika ndani ya hifadhi na zilianzia katika lango kuu la Ngongongare linalotumika kuingia ndani ya hifadhi hadi kituo cha Mweka katika hifadhi hii ya taifa ya Arusha.
Sababu tulivyokimbia mbio hizi tumejifunza vitu vingi sana. Kuna utalii wa ndani, unakimbia unaona wanyama, lakini mbali na kuona wanyama kuna mandhari mazuri ambayo yanaweza kukufanya usichoke na wala usiweze kuchoka mapema.
Kwanza kabisa tunafurahi mno kwa uwepo of course wa hizi wildlife marathon ambazo of course watu wanakimbia ndani ya hifadhi. Moja, inaongeza kwanza mihemko kwa maana ya hamasa ya utalii in terms both domestic tourism and international tourism, lakini pia inaongeza ladha ya watu kuinteract kati ya wildlife, wanyama na michezo. Kwa hiyo kuna ile connectivity.
Tofauti ya mbio hizi na mbio zingine ni kwamba wakimbiaji wanaanza mbio zao katika hifadhi na kuishia katika hifadhi. Wakimbiaji wataona wanyama na vivutio vingine vilivyopo katika hifadhi, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa ili kuondoa hofu ya kushambuliwa na wanyamapori.
Nina imani katika zoezi la leo ambalo tulijenga leo ni pamoja na kukusanya mapato, ni pamoja na kutengeneza afya, ni pamoja na kutengeneza marafiki, ni pamoja na kujiimarisha sisi wenyewe, lakini elimu hii tuendelee kueneza kwa wengine. Sisi tuliopata nafasi hii, hebu 70 tulionao, kila mtu akija na watu 10, yeye ambaye ni balozi, 10 mara 7 ngapi? Mara 70. Kwa hiyo tunategemea kipindi kijacho tutakuwa na mahitaji ya vijana wengi kutoka maeneo mbalimbali, sio upande wa Arusha na Moshi tu, unaweza kuenda mpaka Mara.
Aina hii ya utalii inaeleza kwamba ni kivutio kikubwa na itachangia kuongeza idadi ya watalii wa ndani na wa nje.